Karibu katika mahojiano mahsusi ambayo tunayafanya na meneja wa Kings FM Radio Imani Henrick, na tunaangazia miaka mitatu ya tangu kuingia Kings FM mpaka wakati huu. Alikuja akikuta Kings FM ilikuwa wapi, akafanya nini, na mpaka sasa hivi Kings FM iko wapi, lakini pengine atakuwa anatarajia nini siku za usoni kuhusiana na yale mengi ambayo kayafanya kupitia hapa Kings Broadcasting Service. Kukuletea mahojiano haya mimi ni Mfaume Pastori. Meneja yupo kama vile ambavyo unamtazama, lakini nitakuwa naye mwenzangu wa kila siku Dora Kacheche. So tuko na mengi zaidi, karibu sana. Meneja, mambo vipi?
Mambo poa sana Mfaume.
Habari za DW?
DW kwema, nashukuru Mungu nimeenda salama, nimerudi salama na nimefurahi kuwakuta tena mkiwa salama.
Basi karibu, tuko na mengi kwa ajili yako, umejitayarisha vizuri.
Asante sana. Nimejiandaa vizuri lakini ukiniuliza hivyo kwa kunikazia nakuwa napata shida kidogo.
Usipate wasiwasi, usipate wasiwasi.
Ni kwamba mmejipanga sana na maswali yenu au namna gani?
Haya.
Asante Mfaume Pastori kwa utangulizi huo. Mimi nimefurahi kumwona meneja, karibu sana.
Asante sana.
Na hili kubwa ni kwanza kukufahamu Imani ni nani, lakini nafasi yako ya uongozi ulianza kama nani? Je, ulianza kama meneja moja kwa moja ama kuna nafasi uliweza kuzipitia? Lakini pia miaka yako mitatu ya Kings FM unaweza kuielezea kwa namna gani? Lakini kwa kuanza, Imani ni nani? Watu wamfahamu Imani ni nani?
Sasa naelewa kwa nini Mfaume ameniuliza nimejipanga. Dora, umeweka maswali lukuki sana. Hata nikianza kujibu nitasahau sasa maana ni mengi. Okay. Mimi naitwa Imani Henrick Luvanga. Ni mwandishi wa habari kwa taaluma, lakini pia ni mtetezi wa haki za kidijitali na ni podcaster pia. Na pia sasa hivi mimi ni mkufunzi, nafundisha waandishi wa habari kuhusiana na namna bora ya kuandika habari za ukatili wa mtandaoni, lakini pia mambo mbalimbali ya tasnia. So mimi huwa napenda kuita miaka yangu mitatu ufalmeni. Huwa sisemi Kings, huwa nasema miaka yangu mitatu ufalmeni. Nilianza kazi Kings mwaka 2021 na sikuanza kama meneja. Nilianza kazi kama mkurugenzi wa vipindi na maudhui. Nadhani nyinyi nyote mlikuwepo, mtakumbuka safari yetu ilivyoanza, lakini nilikuja kupandishwa cheo mwaka 2022, nadhani ilikuwa mwezi wa 10, ndo nikawa meneja mpaka hivi sasa. Yeah.
Safari yako ya uongozi kwa jumla unaweza kuielezea yani kwa namna gani imekuwaje mpaka sasa hivi ni meneja?
Naweza kusema imekuwa ni safari nzuri na yenye changamoto kwa wakati mmoja, lakini ni safari ambayo naweza kusema nimeifurahia sana. Kwanza kutokana na ukweli kwamba mimi nimeanza uongozi nikiwa wazungu wanasema fresh from university. Mimi nimemaliza chuo mwaka 2020. Then nikapata nafasi ya uongozi mwaka 2021. Kwa hiyo kwanza ilikuwa ni ngumu sana mimi kufanya maamuzi. Kwa sababu kwanza nilikuwa nafikiria nimetoka chuo, lakini pia mimi nilifanya field yangu Kings FM nikiwa chuo mwaka wa kwanza. Nilifanya field Kings. Kwa hiyo staff wengi wa Kings walikuwa wamenifundisha kazi akiwemo Mfaume. Kwa hiyo nilikuwa nikijipatia picha nasema wataweza kunisikiliza kweli hawa, nitaweza na vitu vingine vingi. Nakumbuka nikiwa Dar es Salaam, watu wote wanaonizunguka karibia asilimia zaidi ya 80 walikuwa wananiambia, bwana, kwa nini uende? Hapa da tayari una connection, una network, una nini? Kwa nini tena unaenda Njombe? Watu wanaona kama Njombe labda ni mkoa ambao uko nyuma sana. Kwa hiyo kila mtu alikuwa against na maamuzi yangu kwamba kwa nini uende huko na nini. Kwa hiyo wakati naanza hii safari Dora, kiukweli sikuwa na matarajio makubwa, lakini ninachomshukuru Mungu nilikuwa nimejiandaa kwa changamoto kutokana na kwamba nilikuwa nimejua kwamba nakuja kufanya kazi sehemu ambayo tayari nilikuwa nimekwisha kufanya kazi. Kwa hiyo nilijua lazima kutakuwa na ukakasi wa kusikilizana kutokana na umri, lakini pia jinsia, na kweli ndio ambavyo nimeyakuta.
Manake kama ulitoka fresh from school, manake ulikuwa na umri mdogo. Mtu ajifunze kwako, ulikuwa kama una miaka mingapi?
24.
Okay, hiyo nzuri, na pengine wale ambao wana miaka kama ya kwako wanaweza akawa na namna ambavyo wanaweza kuona kumbe inawezekana, au ndo umri ni namba.
Umri ni namba, ndio. Umri na uzoefu ni vitu viwili tofauti.
Okay, sawa. Sasa safari yako ya Kings FM, hivyo ulianza kama mkurugenzi wa vipindi na maudhui, baadaye ukapanda na kufikia hatua ya meneja. Nini unafikiri kiliweza kukutoa kutoka hapo ulipo, nafasi hiyo uliyokuwa nayo, mpaka ukafikia kuwa meneja?
Nafikiri cha kwanza ni passion na aina ya timu ambayo nilikuwa nimeitengeneza pale Kings. Wakati mimi nafika Kings naweza kusema kwamba nilikuta ofisi ya baridi sana. Licha ya kwamba Njombe hali ya hewa ni ya baridi, lakini nilikuta ofisi ni ya baridi.
Na unaposema baridi hapo, hebu
Yani unajua ile nilivyofika, kwanza watu walikuwa na mitazamo mingi, walikuwa wameshasikia umbea mwingi. Kila mtu kwanza anakuangalia kwa jicho baya, kila anayekutazama amenuna, kutokana na ukweli kwamba wengi walisikia kwamba Imani anakuja, watu wengi watafukuzwa kazi, watu wengi wataondoka. Kwa hiyo wakati na join team ilikuwa ni kama nakuja kuleta kuharibu vibarua vya watu. Kwa hiyo kila mtu alikuwa na tension kubwa sana na mimi. Mtu anakupokea anakuchekea, hey, karibu, lakini ukimwangalia ile smile yake sio kwamba ni smile ambayo ni natural, ni smile ambayo ndani ina hofu, ni smile ambayo ndani kwa baadhi ya watu pia ilikuwa na chuki. Ni watu wachache sana ambao walikuwa na positive mindset. Na hata nilivyokuja kuanza kazi baadaye, nadhani wote mtakuwa mashahidi, sio chini ya watu 4 5 wali resign, waliacha kazi.
Okay.
Kwa hiyo nadhani kilichonitoa mimi kutoka kwenye nafasi moja kwenda kwenye nafasi nyingine ni kwanza ni ule kukomaa. Nilikuwa na umri mdogo, lakini nadhani kiakili na kwa ki-experience nilikuwa nimekomaa. Kwa hiyo nilitetereka kama binadamu, lakini nashukuru Mungu. Kuna watu walikuwa nyuma yangu. Mimi naamini sana katika mentors, walikuwa wanazidi kuni encourage, Imani fanya hivi, fanya hivi. Lakini pia mabosi zangu Deo na Mama Deo walikuwa pamoja na mimi, Imani fanya kazi, fanya kazi. Kwa hiyo maono ambayo nilikuwa nayo na nikaweza kuinject kwenye team kwamba hiki ndo ambacho nakitaka, na falsafa yangu ya uongozi nadhani pia ilinisaidia. Falsafa ya kwamba jamani, tunafanya kazi sisi ni vijana, tuna enjoy, yani working while having fun, tunafanya ile work life balance na vitu vingine.
Yeah.
Lakini pia nadhani mabadiliko ya muda mfupi sana. Kufanya ile reshuffle ya vipindi, mtakumbuka ilikuwa ni kitu ambacho hakikuwa rahisi, kilikuwa rahisi kwa macho ya watu kuona, lakini nadhani mnakumbuka msuguano ulivyokuwa ndani, kupeana training na nini. Ni tofauti ukimwambia sasa Dora, leo nataka uanzishe kipindi cha ukatili, hujamueleza ukatili ni nini na kwa nini tunaanzisha. Kwa hiyo cha kwanza naweza kusema mimi nilifanya research yangu ya kutosha kabla ya kuja Njombe, na nilijua ninavyokuja Njombe naitaka Kings ya aina gani. Kwa hiyo tayari nilikuwa na maono. Kwa hiyo ndani ya muda mfupi niliweza kufanya vitu vingi na mabadiliko makubwa, na kwa hiyo naweza kusema hiyo ni moja ya sababu kubwa ambayo iliweza kufanya Deo akaniamini na management ya juu ikaniamini na kunipandisha cheo.
Okay.
Ulikuwa kabla ya kuwa kiongozi katika chombo cha habari, ulikuwa una picha gani kuhusu viongozi katika chombo cha habari?
Sikutegemea hilo swali. Kiukweli, kwanza nilikuwa naona ni task ngumu sana. Lakini pia nilikuwa kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshafanya kazi kwenye taasisi mbalimbali na vyombo vya habari. Perception ambayo nilikuwa nayo ni mbaya, kwa sababu kwenye media nyingi ukienda, wale wanaoongozwa wanakuwa hawana say, hawasikilizwi. Kiongozi akiamua ni ameshaamua, unaona. Kwa hiyo mimi wakati nakuja Kings nilikuwa najiambia kwamba sitopenda niongoze media kwenye chombo kama, yani kwa mtindo kama huo. Kuna baadhi ya taasisi nimefanya kazi, unakuta meneja akiongea hautakiwi kuquestion. Lakini pia ule mfumo wa taarifa ulikuwa yani una barriers sana. Unakuta yani kuna taarifa ambayo wanayo watu watano, kuna taarifa ambayo wanayo watu wawili, kuna taarifa yani hakuna ile common understanding. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nilijiambia kwamba nitakibadilisha, na nadhani nyinyi mmekuwa mashahidi. Katika kitu ambacho mahali ambayo Kings tumewin ni transparency na chain nzuri ya taarifa kutoka kwenye management mpaka kwenye staff wengine.
Umezungumzia ulipofika tu kuna watu kadhaa waliresign wakati huo unaanza uongozi wako. Je, huo ndo ulikuwa wakati mgumu kwako au wakati mgumu ulikuwa ni upi?
Nadhani hicho ni Nadhani hicho ndio kilikuwa kipindi kigumu sana kwangu.
Yeah.
Yeah. Na ukizingatia ndo kwanza nilikuwa naanza kazi. Unajua watu wanasema kwamba ile first impression inaweza kukusababisha mtu ufanye kazi vizuri au vibaya.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani hicho ni kipindi ambacho kilikuwa kigumu sana kwenye uongozi wangu wa Kings. Yeah.
Tunasema development is the process, yeah? From one step to another.
Ndio.
Maendeleo ni hatua moja kwenda hatua nyingine. Ulifika Kings FM, unaweza hebu nieleze maendeleo ambayo ulisababisha katika taaluma, lakini katika swala zima la kiuchumi. Yes.
Nadhani maendeleo yamekuwa mengi sana, lakini mimi nilifika Kings tulikuwa tuna copy vipindi kutoka kwenye media kubwa za Dar es Salaam.
Yeah. Okay.
Unakuta tuna kipindi cha kuchamba, lakini ambaye anachamba ana rafudhi ya Kibena.
Okay.
Alafu ukiangalia Wabena hawana mambo ya vidole juu, hawana mambo ya kangamoko na vitu vingine. Kwa hiyo nadhani tulikuwa nje kabisa ya ule mlengo wa watu wa Njombe na jamii ya Nyanda za Juu Kusini. Lakini pia ukiangalia mahadhi na mtindo wao wa maisha ni tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo nadhani ni vitu ambavyo walikuwa wangependa kuvijua ama kuviona, lakini sio kwa wao kuvipractice. Kwa hiyo tulikuwa na vipindi ambavyo kwa asilimia naweza kusema 90 vilikuwa havigusi uhalisia wa watu wa Njombe. Na akinisikiliza mimi ambaye nachamba pale Kings, akaenda akasikiliza ile redio ya Dar es Salaam, anapata radha mbili tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo automatically huyo mtu hawezi kukusikiliza kwa sababu hausound sawa sawa na kile kitu ambacho wanakitaka.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo mimi ndo ilikuwa assignment yangu ya kwanza, kwanza kuhakikisha kwamba tunakuwa na vipindi ambavyo vinagusa maisha ya watu wa Njombe na Nyanda za Juu Kusini. Mtu anapenda kusikia matatizo yake. Unajua kwa nini hata wachungaji wengi wanawin? Kwa sababu anajua pale ana watu wengi.
Yeah.
Akisha kwambia kwamba kwa jina la Yesu nakubariki, najua hapo mfaume, yamkini hujapokea mshahara miezi miwili, tayari wewe kwako imesha click kwamba anazungumza lugha yako.
Yeah.
Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho naweza kusema labda Kings FM tulikuwa tuna miss kwa kiasi kikubwa.
Yeah.
Kwa hiyo nashukuru Mungu, ulikuwa ni transformation ambayo sikuitaka mimi peke yangu.
Yeah.
Nilikuja kuileta kwenye team kwamba niliwaeleza tatizo, jamani tatizo letu ni hili. Je, tukisikiliza vipindi vyetu na nyinyi mkaweza kuhusianisha kwamba kweli Imani anachokizungumza ni kweli, tukisikiliza vipindi vyetu ni kweli, tuna download labda habari kutoka kwenye vyombo vingine na nini, tunakuja tu kuzifanya hapa. Kwa hiyo tukaweka mpango kazi wa pamoja kwamba sasa tunakwenda tunabadilisha vipindi, na tukaona Njombe inaongoza kwenye nini, ukatili, utapiamlo, ukimwi na nini. Tukatengeneza vipindi, tukafanya reshuffle na kuweka vipindi ambavyo vinagusa jamii. Lakini ukitazama tulizoea kuona matukio ama on ground activation kwa redio za Dar es Salaam, kitu ambacho kwa Njombe na Nyanda za Juu Kusini kwa ujumla naweza kusema kilikuwa kigeni.
Yeah.
Mtakumbuka event yetu ya kwanza hatukupata hata watu 50.
Yeah.
Kilikuwa ni kitu kipya, lakini tulirudi tukakaa tukaambizana, jamani, tunaamini kwamba media inaweza kutengeneza ajenda na watu wakafuata. Saizi mnaona watu wengi wanaiga, media nyingi zinaiga, zinatamani kufanya kama sisi.
Yeah.
Lakini pia ujue sisi Kings tulikuwa wafalme wafalme kweli. Kings haikuwa nyumba ya wasikilizaji wetu.
Yes.
Ilikuwa mtu akifika pale hata anaogopa. Akimwona mfaume hata kusema mfaume kamwene, anaona kwamba yeye atajibu kweli. Tulikuwa tunavimba, tulikuwa wafalme kweli.
Yeah.
Kwa hiyo tukasema tujishushe, tuwe hapa kwa ajili ya wasikilizaji wetu, tuzungumze shida zao, tuzungumze matakwa yao. Lakini naweza kusema kwamba hata mfaume katika hii transformation ulikuwa ni mmoja kati ya watu ambao ulikuwa unatupa idea nzuri sana.
Yes.
Tulikuwa tukifanya tunasema vitu ambavyo ni relevant, lakini nakumbuka kitu ambacho kilileta mchango mkubwa ni kwamba Imani kweli tunajadili vitu ambavyo ni relevant, lakini tumezungumza na watu wanataka nini? Tunajua ni kitu gani kinawakera wasikilizaji wetu. Nadhani hiyo ni moja ya initiative ambayo ilileta matokeo chanya sana, kwenda kuwauliza wasikilizaji mnataka nini.
Yeah.
Tulipokea vijembe sana, na uzuri ni kwamba tulikuwa tumejiandaa kwamba tukienda mtaani watu watatuambia hii nyinyi na hivi, na kweli tulipokea madongo mengi sana kiasi kwamba kuna muda ukimsikiliza mtu mpaka unafanya hivi tutaweza kweli. Lakini sasa hivi unaona kwamba kwanza tumekuwa ni redio ambayo ina presence kubwa sana kwenye digital. Mtu akitazama content zetu anasema kwamba ni top notch. Lakini sisi ni kati ya media chache ambazo tuna website hapa nchini Tanzania. Mtu akienda anaweza akatutafuta.
Tumeweza kuteka soko la content. Mtu akisikiliza Kings anaweza kuijua Njombe, hata kama hayuko Njombe anaweza kupata picha fulani, Njombe iko wapi, inafanya nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tumeweza kuiweka Njombe kwenye ramani kubwa sana, japo mwanzo ulikuwa mgumu, lakini sasa hivi hapa tulipo naweza kusema kwamba tumepiga hatua, na ninafurahi kusema kwamba naiamini timu yangu na bado tuna kiu ya kuendelea kufanya zaidi.
Yeah, swali langu la pili hapo ilikuwa ni uchumi. Unajua Tanzania sasa hivi tuna changamoto ya vyombo vya habari vingi, ripoti ilitoka kwamba ni vina uchumi duni kabisa.
Ndio.
Ehe, sasa mafanikio gani kiuchumi?
Yeah. Swali zuri sana Mfaume, na nakubaliana na wewe kwamba ripoti nyingi, hata ukiacha ripoti ukiona hali halisi, vyombo vingi vya habari vina struggle.
Yes.
Tulikuwa na wakati mgumu sana Kings FM. Nakumbuka wakati mimi nafika tulikuwa tunadai baadhi ya mishahara na nini. Kama kawaida, filosofi yangu mimi ni uongozi wa pamoja. Tulikuwa tunakaa pamoja. Nakumbuka tulitengeneza timu ya ubunifu, tukatengeneza timu ya masoko. Nakumbuka siku ya kwanza nilimfuata Sofia, kulikuwa na kijiwe kimoja pale Kings, kulikuwa na gari fulani imeharibika pale. Nikamwita Sofia. Hiyo siku ilikuwa aliyekuwa afisa masoko ameresign, anaondoka. Nikamwambia Sofia, unaweza kuwa afisa masoko? Akasema sijawahi Imani, na ndo kitu, yani ndo kitu ambacho nakisikia. Sijawahi, lakini pia mimi nimesikia wewe hapa umekuja kuniondoa. Sasa kwa nini unaniuliza tena mimi kama naweza kufit kwenye idara ya masoko? Nakumbuka tulikuwa na mazungumzo marefu sana. Nikamwambia mimi naona talent ndani yako na unaweza ukasimamia hiki kitengo. Akasema sawa, kama nitapata mafunzo naweza. And nadhani tulipata neema, naweza kusema ndio ilikuwa kipindi ambacho mradi wa DW Academy wa Media Viability ulikuwa unakuja Tanzania, na Kings ilikuwa ni moja kati ya vyombo vya habari ambavyo vilikuwa vipo kwenye huo mradi. Kwa hiyo nakumbuka Hamasa Media Group ndo wanakuja by the time tumekuja hapa Hillside Hotel Mfaume, utakumbuka, sidhani kama Dora ulikuwa umeshaingia kwenye management by the time, lakini Mfaume alikuwepo. Tukakaa, wakatuuliza mna matatizo gani? Kwanza tunadai mishahara, tuna nini, yani tuna matatizo chungu nzima. Na ukiangalia yote hayo, pesa ilikuwa ni tatizo ambalo ni sugu. Kwa hiyo bahati nzuri sisi na kina Mfaume tulikuwa tumeshaanza kufikiria, jamani, tunafanyaje kujikwamua kiuchumi. Kwa hiyo wakati Hamasa wamekuja kutufanyia ile consultation, ikawa ni kwamba kwanza hatujui flow ya cash inaendaje. Kuna pesa zinaletwa mkononi, kuna pesa zinatumwa kwa mtu M-Pesa, kuna pesa zinaingia benki. Yani ilikuwa hatuna ile system nzuri, na nadhani hiyo ni changamoto ya vyombo vingi vya habari, kuto kujua flow of cash. Kwa kuanzia pale tulianza kutengeneza strategic plan kwamba pesa zinaingiaje. Nakumbuka tulianza kutengeneza mambo ya lipa namba ya Kings, tukawa na yani kila kitu sasa kiwe official. Lakini tukasema kwamba tuna wateja. Ukiuliza hata mtu wa masoko kwa wakati huo tuna wateja wangapi, hajui. Tukaanza kuhesabu tuna wateja wangapi, wanalipa shingapi, tunatumia kiasi gani kwenye mambo ya kujiendesha na vitu kama hivyo. Kwa tulipoweka vizuri hii mifumo, nadhani mambo yalianza kubadilika. Lakini pia tukaambizana kwamba sisi redio yetu ni redio ya biashara. Tunatengeneza vipi pesa? Hawa wateja tu ambao wanatuleta peke yao ni pesa ambayo huenda haitatutosha kulipana mishahara kwa wakati, unaona. Kwa hiyo tukajiambia kwamba sisi, moja ya strategy ambayo tunaitaka kama management, tukakubaliana kwamba tunataka taasisi ambayo wafanyakazi wanalipwa mshahara kwa wakati. Kwa sababu wakilipwa mshahara kwa wakati ni kwamba kwanza mtu atakuwa na furaha, ana amani, anarudi nyumbani hajakasirika, lakini anaweza kufanya kazi akiwa amerelax kwa sababu hawazi, anajua kwamba anaweza kunywa chai, familia yangu iko poa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tulivyoambizana vile, tukasema kwamba tumeshaweka kwanza hesabu nzuri ya wateja wetu tulionao, tumeshajua tunaingiza vipi pesa, tukaomba sisi tuliamua kwenda beyond ile project ya DW Academy. Tukasema Hamasa, tukakubaliana nao kwamba tunaomba mwe consultants wetu. Kwa hiyo wao ndo wakawa wanatusaidia. Sasa tutaanza kuandika proposals, tutaanza kufanya nini, mna vitu gani? Tukawaambia tume initiate event, tuna matukio, tuna nini, tukazipa jina zile events zetu, tukaanza kuandikia proposal. Lakini at the same time tukaanza kupeana elimu ya masoko sisi kama waandishi wa habari. Tukasema sisi sio tu kwamba tuwe wafanyakazi, lakini hata sisi vipindi vyetu tuvimarket. Kwa hiyo tukaanza kupeana elimu ya masoko. Mtakumbuka tulikuwa tunaambizana unauza vipi kipindi. Funny fact ni kwamba by the time hata ukimwambia mtu niandikie kipindi chako kinahusu nini, mtu hajui, kwa sababu anaenda tu kwamba anawasha mic, anazungumza, ameondoka. Lakini Tukapeana hiyo elimu, tukahakikisha kwamba wote tuko na common understanding kwamba lugha ambayo nazungumza mimi, ukija kumuuliza, ukiniuliza mimi Kings ni nini, jibu nitakalokupa mimi na ukaenda kumuuliza Mfaume Kings ni nini, atakujibu kitu kile kile. Nikienda kumuuliza Dora Kings ni nini, atakujibu kitu kile kile. Kwa hiyo hii initiative nadhani ilitulipa sana, na baadaye tukasema kila kipindi sasa kijifanyie masoko. Kwa hiyo tukawa tunapata pesa kutoka kwa wale watangazaji main ambao ni wa redio nzima, lakini pia kila kipindi tukakipa target, na kila kipindi nadhani mnafahamu tuna staili yetu. Kila mwanzo wa mwaka tunakaa pamoja. Kila kipindi kina mpango wa kuingiza shingapi kwa miezi 3, kwa miezi 6, kwa miezi 9 mpaka miezi 12. Kwa hiyo hiyo imetusaidia sisi kwanza kuwa na nidhamu ya pesa, lakini pia kwa mtu mmoja mmoja nadhani imetengeneza nidhamu fulani. Hata sisi wenyewe tu tunaheshimu pesa zetu sisi wenyewe, sio tu pesa za taasisi peke yake.
Safari imekuwa ni namna ambavyo umefanya Kings kwa ile level ya ofisi. Vipi kwa mtu mmoja mmoja, yani mfanyakazi mmoja mmoja, kwa sababu mabadiliko unaweza wewe ukayaleta, lakini je, mtu mmoja mmoja ulifanya nini kuhakikisha kwamba sasa anaenda sawa na kile ambacho wewe unakitaka, kuelewa Kings inakwenda wapi?
Asante Dora kwa swali zuri. Naweza kusema kwamba mimi ukiacha kuwa kiongozi wa Kings, nina historia na kila staff. Kila mfanyakazi wa Kings mtakuwa mashahidi. Yaani tuna kale ka personal story kila mtu. Sio kwamba ni mambo ya kindani sana, lakini mimi napenda sana kuona maendeleo ya kila mtu. Maendeleo ya kila mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo nilikuwa nikizungumza na kila mtu na kuuliza unataka nini? Ili umove kutoka hapo ulipo, unatamani kufanya kitu gani? Kwa hiyo tulikuwa na yale mazungumzo ya pamoja kama staff wote, lakini pia tulikuwa na yale mazungumzo ya mtu mmoja mmoja. Na hii ilinisaidia kujua kila mtu na mtreat vipi. Na nilitengeneza ule mfumo wa kwamba sisi hatuishi kama wafanyakazi, tunaishi kama ndugu. Nilitamani kuona Kings ambayo mtu akifika ofisini anaona kama ni second home, yeah? Nakumbuka zamani wakati nafika ilikuwa mtu akiumwa hata kwenda kumuona hatuendi. Hauwezi kupokea hata simu. Lakini saa hizi tunavyozungumza tuko na Kings ambayo mtu mmoja akiumwa ni kila mtu hata, yani jambo la mtu mmoja wote tumelibeba, tunalisimamia. Lakini pia mimi nilikuwa natamani hata hivi sasa kuona mtu sio tu kwamba anakuwa ili aisaidie Kings, lakini pia anakuwa, nilikuwa natamani kuona ile personal development professionally kila mtu. Mtakumbuka kwamba wakati tunaweka zile TOR, terms of reference, kila mtu ana kipengele ambacho kinamuonesha kwa mwaka walau huo umefanya mafunzo mawili matatu. Kwa hiyo nilikuwa naamini kwamba mtu akitoka kwenda kujifunza nje ya Kings, kile atakachorudi nacho kinatusaidia, sio tu kinamsaidia yeye, lakini kinatusaidia sisi kama taasisi, lakini pia ina impact hata performance yake yeye kama mwandishi wa habari, uwezo wake wa kureason, uwezo wake wa kutengeneza hoja, uwezo wake wa kudadisi vitu unakuwa umebadilika, kwa sababu mtu ambapo unapata elimu, watu wanasema elimu ni ukombozi wa maisha. Kwa hiyo unakukomboa wewe kifikra, lakini pia unakutengenezea heshima kama mwandishi wa habari. Kwa hiyo desire yangu mimi ilikuwa ni kuona kwamba tuna waandishi ambao sio tu professional, lakini ni competence, kwamba nikisema leo simama nenda kamhoji mkuu wa wilaya ama nenda kamhoji kiongozi fulani, unakuwa na maswali, lakini wewe mwenyewe unafanya maamuzi ambayo tunasema una make informed decision, kwa sababu hata wewe mwenyewe tayari kichwani kwako kuna vitu. Kwa hiyo naweza kusema kwa kiasi kikubwa nimefanikiwa mimi na timu yangu ya management kuhakikisha kwamba tunatengeneza watu ambao kwanza ni hard workers, lakini pia wana passion na wanapenda kitu ambacho wanakifanya. Kwa sababu ukitengeneza ile love, yani mimi niliweza kutengeneza timu ambayo naweza kusema kwamba tuna mahaba na ofisi yetu. Yani tuna mahaba na ofisi yetu na tuna mahaba na kitu ambacho tunakifanya.
Mapenzi tena.
Na hiyo imeweza kuwa ni kwa mtu mmoja mmoja. Yani ukimwambia mtu ana uchungu, hata akisikia mtu anaiongelea vibaya Kings atakuja sema madam, nimesikia watu wanasema hivi. Hem jamani, na kuna vitu unaenda kabisa mtu anasema unaona kabisa hapa tumekosea, lakini mtu anasimama kidete anatetea, lakini akifika ndani tunazungumza kwa pamoja, jamani hapa tulizingua na nini na ile teamwork, na tuliweza kufanya kazi ambayo tuliweza kuweka kofia zetu pembeni. Tukienda kwenye matukio, kama ni meneja atapiga picha, atahoji watu, atafanya nini, sijui program manager atafanya hiki, atafanya hiki. Kwa hiyo ilikuwa inafika time Mpaka tukiwa tunafanya matamasha, mtu anauliza ikifika pale sasa meneja wetu sasa aje ajitambulishe, mtu meneja ndo yule ama sijui chief editor wetu aje hapa. Akija pale Mfaume anaona ndo alikuwa anapambana huko, kapanda boda boda akafanya nini. Kwa hiyo naweza kusema kwamba hatukuwa na philosophy ya ubosi, ila tulikuwa na philosophy ya uongozi. Yeah.
Sawa, sasa mpaka sasa hivi una iona wapi Kings? Miaka yako mitatu ndo hii ambayo tunaizungumza, tuko wapi?
Naweza kusema kwamba tulipotoka na tulipo ni vitu viwili tofauti. Ukiacha maendeleo yote ambayo tumeyazungumza, nadhani hatujagusa eneo kubwa zuri ambalo hata saizi linatutoa kimasomaso. Mimi napenda sana picha. Nilikuwa nikiingia studio najikuta kwamba natakiwa kujibanza sehemu, kuna sehemu pamebomoka, sijui pana sehemu pana nini. Kiukweli ni kitu ambacho kilikuwa kinaninyima sana hata usingizi. Kwa hiyo nadhani sisi ni media ya kwanza Nyanda za Juu Kusini kuwa na studio ya kisasa, digital studio. Na tumewaamsha hata wengine. Wanaweza wasiseme, lakini najua sisi tumetoa somo kubwa sana. Tumetoa shule. Unakuta kwamba sasa hivi watu wanaboresha studio, watu wanapiga mapicha, manini, mabring bring na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kusema tulipo, najivunia kwamba tumeweza kutoka hatua moja kuja hatua nyingine, lakini huku tukitoa somo. Wakati tunaanza mwaka huu, nakumbuka tulisema tunafungua shule. Na kweli tumefungua shule sana. Sasa hivi hata mtu akitaka kuja kuanzisha redio Njombe anachukulia somo kwamba Kings FM. Sio tu kwa muonekano wa studio, lakini kwa haiba ya wafanyakazi, kwa content ambazo tunazitengeneza, kwa jinsi ambavyo wafanyakazi wanashirikiana na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo naweza kusema bado naiona fursa kubwa ya Kings FM kukua na kuendelea kutoa somo kwa watu wengine. Kuna watu wanatamani kuja kujifunza kutoka kwetu, lakini wanaogopa kwamba watatuonaje. Na mimi tu nichukue fursa hii kusema kwamba sisi Kings philosophy yetu ni kwamba tunamkaribisha kila mmoja. Sio kwamba tunajinadi sana, lakini naamini nyinyi mkija kujifunza na sisi pia tutajifunza kutoka kwenu, lakini msiogope kwamba kuna conflict of interest na nini, lakini sisi wote ni kiwanda kimoja, target yetu ni moja, tunatofautiana tu katika namna ambayo tunafanya kazi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba bado tuna fursa kubwa sana ya kukua, na kwa haiba ya timu ambayo ya Kings FM ipo, kila mmoja ana njaa, kila mmoja ana kiu. Kwanza ni timu ya vijana, ni timu ya Gen Z kwa kiasi kikubwa, ni timu ambayo tuna njaa na tuna uchu wa mafanikio. Kwa hiyo naweza kusema kwamba tuna fursa kubwa sana ya kukua na kuendelea kufanya makubwa zaidi, na kama mwaka huu tunatimiza miaka 10, naweza kusema ni miaka 10 ambayo tunaitimiza kwa kishindo sana, and everyone is proud kwa miaka 10 ya Kings FM.
Okay.
Okay, mimi nafurahishwa moja, nimependa umegusia kwamba we ni mtu ambaye umekuwa na personal history, eh?
Yeah.
Yes, na kila mtu ya hilo mimi pia naliona pia kwangu na nimekusha kiona hicho ya, lakini mimi pia nimekuwa nikifurahia sana kwamba umekuwa ni mtu wa kila mtu, lakini nafurahia pia ucheshi wako kwa watu wengi sana ambao unakutana nao.
Ndio. Asante sana.
Hii katika uongozi imekusaidia vipi?
Kwanza imenisaidia watu wasiniogope.
Yes, okay.
Alafu nadhani Kings FM hata nyinyi pia hamnioni kama boss.
Yeah.
Mnaniona kama kiongozi tu, mtu ambaye amebeba maono, tunasaidiana kwa pamoja. Ilifika hatua hata nyinyi mnaweza kunikosoa.
Yeah.
Story yangu moja ambayo ni funny, very funny story, ni story ambayo tumepungukiwa mtu wa kufanya trending, nikajichomeka, bwana mimi nitafanya.
Yeah.
Alafu nikamwambia ile siku nipeni maoni mnaonaje? Kuna watu wakaniambia unapwayuka, kuna watu wakaniambia bwana unaongea haraka sana, una nini. Kiukweli nilifurahi na nilienjoy sana ile session kwa sababu nilijua kwamba nafanya kazi na watu ambao wako huru kwangu. Unajua ukiwa ile kiongozi ukiwepo ni kama nyumbani, Mfaume, unaingia nyumbani watoto wote wanaingia kulala.
Yeah.
Unaona eh?
Kwa hiyo mimi ile ilinipa nguvu kwamba nina watu ambao wako free kwangu.
Yes.
Na ilifika hatua kwamba kuna mawazo nawaambia jamani tufanye hivyo, ananiambia madam hiyo hapana, hilo wazo la kiwaki sana. Unaona eh? Kwa hiyo nadhani ucheshi wangu na filosofia yangu ya uongozi imesaidia sana kujenga timu yenye mshikamano.
Okay.
Na hii haikufanya tu watu wasiniogope mimi, wasiogopane wenyewe kwa wenyewe, kwa sababu hakuna mtu alikuwa juu.
Hivi wewe ni kabila gani?
Mimi ni Muhehe wa Iringa.
Muhehe.
Ndio.
Alafu watu Wahehe wanakuwaga nasikia ni wapole, yani wenyewe ni angusagi wanasemaga.
Wapole wa taratibu. Ni yangu sage tu wanasema hivyo. Kwa hata mimi nilikubali bwana, timu ya Kings nyie ni yangu sage tu, lakini mimi ni mtu ambaye Mfaume naweza kukupa package zote ambazo unazitaka kutokana tu na namna ambavyo unanijia.
Eh.
Ukitaka niwe mcheshi nitakuwa mcheshi, ukitaka niwe serious nitakuwa serious, lakini tu package ambayo siwezi kukupa ile package ya udikteta, kwa sababu naamini sana katika kufanya kazi ambayo kila mtu anaelewa tunalenga kufanya nini na impact yake itakuwa ni nini.
Yeah.
Kwa hiyo kwenye kazi mimi na timu yangu ya Kings tulikuwa tunafanya kazi, kwenye kutaniana tulikuwa tunataniana, tunacheza mziki mpaka staff wananibambia, tunafurahi, tuna have fun na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kiukweli nakifurahia sana.
Hivi unakumbuka safari yako ya kwanza kutoka nje ya nchi ilikuwaje?
Ndio.
Eh.
Kwanza mi safari yangu ya kwanza ya kusafiri nje ya Afrika naweza kusema nimepata nikiwa hapa Kings FM, nikiwa Njombe. Ilikuwa mwaka 2022, na safari yangu ya kwanza ilikuwa kwenda London.
Okay.
Wakati napata hiyo taarifa kwanza nilitetemeka, yani nilikuwa like, ndo mimi kweli?
Yeah.
Na Sofia nadhani ni mtu ambaye tulikuwa tunakaa pamoja sana. Yani Sofia nadhani ni mtu ambaye anafurahia mafanikio yangu kuliko hata mimi ambavyo nayafurahia. Mimi naweza nikapata good news, nikamwambia Sofia nimepata good news hivi.
Yeah.
Sofia anaanza kulia kabla mimi sijalia. Yani like anakuwa extremely happy kuliko mimi. Kwa hiyo wakati napata hii safari nakumbuka mtu wa kwanza kumwambia kabla hata sijamwambia mamangu nilimwambia Sofia.
Yeah.
Alafu tukacheka, tukaanza kupambana sasa pamoja, tunafanyaje na nini na vitu kama hivyo. Na nakumbuka nilikuwa mimi bado ni programs director, nilikuwa bado mkurugenzi wa vipindi na maudhui Kings.
Yeah.
Kwa hiyo wakati nimemwambia boss Deo kuko hivi na hivi, na by the time bado Hamasa wanatu consult, Hamasa wakaja na wazo wakasema, Imani saizi kwa level uliofikia, wakamwambia Deo, Imani kwa level aliyofikia sasa hivi sawa ni programs director, lakini bado yeye ndo anaye yupo in charge kwa kila kitu.
Ndio.
Nadhani ni wakati sahihi wa Imani saizi kupandishwa cheo. Anavyoenda London kwenye hii conference asiende kama program manager, aende kama manager wa Kings FM.
Okay.
Na nakumbuka wakati naenda kwenye ule mkutano, haukuwa mkutano ambao unahusiana na mambo ya media, ulikuwa unahusu mambo ya harakati zangu za haki za kidijitali. Na ni program ambayo inahusu change makers. Yaani kwangu mimi ilikuwa kama muujiza fulani hivi. Kwa hiyo nakuja kuandikiwa ile barua kwamba kuanzia sasa umekuwa promoted. Kwa hiyo yani bado niko shocked, huku napata taarifa ya kwenda London, huku nina taarifa ya kupandishwa cheo, kwa sielewi nifurahie nini kwa wakati huo.
Yeah. Yeah.
Na nakumbuka pia hata timu ya Kings ilinisupport sana. You guys were very happy for me. Yani jamani, Imani unaenda nini na nini na vitu kama hivyo. Ilifika time hata watu wanashindwa kuniita manager, wanashindwa kuniita program director, wanashindwa kuniita boss. Yani watu wamechanganyikiwa kutokana na lifestyle ambayo tunaishi. Kwa hiyo naweza kusema kwamba kwanza ni safari ambayo nilifurahia. Ukiacha tu kuifurahia, ni safari ambayo ilinipa status kubwa sana kama mwandishi wa habari kijana na mdogo. Lakini pia ili set bar fulani kwa Kings. Wakati nimeenda pale, watu mitandaoni walikuwa wanatania, meneja wa kwanza wa mkoa wa kusafiri nje ya nchi, sijui nini na nini, Njombe na vitu kama hivyo.
Yeah.
Na nakumbuka hata baadhi ya watu mimi niliwafuata personal nikasema msiichukulie, yani tusiichukulie hii kama kitu fulani cha kujidai na kuwafanya watu wengine wawe chini. Kwa sababu unajua watu tulianza ile milinganisho, meneja wenu amewahi kwenda London, meneja wenu amewahi kwenda kusafiri kwenda wapi, na mimi sikupenda kitu kama hicho.
Yeah.
Nikasema jamani tu.